Nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe kwa nguvu. Baada ya kukusalimia, ninapenda kukuwasilishia taarifa hii au ujumbe huu ambao unalenga moja kwa moja wanawake wa Tanzania au wanawake wa ulimwenguni kote. Ninawasalimia. Ujumbe huu natamani wewe mwanamke popote pale ulipo uuchukulie kama sauti ya Mungu kwako, na ujue kwamba kama Mungu aliweza kutumia punda kuongea na watu, kama Mungu aliweza kutumia kunguru kuwalisha watu, anaweza kanitumia mimi kusema na wewe mwanamke. Ujumbe wangu ni huu. Awali ya yote, napenda mwanamke ukumbuke kwamba nyinyi wanawake katika dunia Mungu amewajalia sana kwamba ninyi ni wengi kuliko wanaume. Hayo ni majaliwa ya Mungu na hiyo ni neema ya Mungu. Nyinyi ni wengi sana kuliko wanaume. Sasa nisikilizeni vizuri sana, na kila mmoja kwa namna yake ulivyo. Wakati tulio nao ni wakati ambao wanawake mko katika wakati mgumu kwenye masuala ya mambo ya kuolewa. Mko kwenye zama zilizotabiriwa, mko kwenye wakati uliotabiriwa. Na Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza ndio unabii ambao hasa tayari umetimia, ambapo maandiko yanasema kwamba itakuwa siku hizo wanawake saba watamshika mwanaume mmoja na watamwambia, tutakula chakula chetu wenyewe, tutajivika nguo wenyewe, lakini tunaomba utuoe, angalau tu tuitwe kwa jina lako kwamba tumeolewa, ili utuondolee aibu. Nisikilizeni wanawake, ninajua naongea na wanawake ambao Mungu amewapa ufahamu na ninawahurumia pia, kwa sababu wakati mlionao sio mrahisi. Mupo kwenye wakati ambao sasa mnahitaji kufanya maamuzi magumu. Mupo kwenye wakati ambao kuolewa sio rahisi. Kuolewa sio rahisi. Na kwa sababu sio rahisi, itabidi mkubaliane na ukweli kwamba unabii huo wa Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza lazima ufanyiwe kazi. Lazima ufanyiwe kazi. Kumbuka hao wanawake saba hawakumwambia mwanaume tunataka kuzini na wewe. Walimwambia tunataka tuoe. Sasa ikiwa mwanamke umejengewa yale mafundisho ninayaitaga mafundisho manyonge yanayosema kwamba mwanamke huruhusiwi, hususan Mkristo huruhusiwi kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu. Hayo mafundisho yamekuingia mpaka yamekuingizia kitu kinaitwa wivu. Kuna wanawake anakuambia mimi kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu siwezi. Kwanza nina wivu kali. Unajua wivu hiyo inatokana na nini? Inatokana na mafundisho mabaya uliyofundishwa kwamba wewe ndio unatakiwa ukae kwenye ndoa peke yako. Ndio hicho kinaleta wivu. Ni kama vile mtu akiambiwa hii TV ni ya kwako mwenyewe, Akija mwingine akataka na yeye achukue, wivu lazima uinuke. Sasa hayo mafundisho ya Mkristo mwanamke wa Kikristo haruhusiwi kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu, maneno hayo yamewaingizia sumu kiasi kwamba mnashindwa kuolewa na mnachelewa kuolewa kisa mtamkosea Mungu. Sasa nisikilizeni, nimesema sauti ya Mungu iko ndani yangu. Naomba msome Biblia yenu wanawake, muangalie kama kuna mahali popote Biblia imesema mwanamke wa Kikristo amekatazwa kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au wa tatu. Maandiko hayo hayapo. Niliwaambia juzi nikasema, nimesoma Biblia mara 7. Nilisoma mara ya kwanza Biblia nikaimaliza. Nikasoma mara ya pili nikaimaliza. Nikasoma mara ya tatu nikaimaliza. Nimeisoma mpaka kufika mwaka huu nimeimaliza mara 7. Sijaona mahali popote mwanamke amekatazwa kuolewa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu. Sasa hayo mafundisho ya kusema mwanamke haruhusiwi ndio yamesababisha majanga haya ya wanawake. Hawaolewi. Na wengine wameishia kuzaa bila kuolewa. Na wengine wameishia kuambukizwa magonjwa na wamekufa hata bila kuzaa. Ila wangeelewa huu ukweli, wangeweza kwenda kuolewa na wakajenga familia. Jamani, nisikilizeni vizuri. Nina roho wa Mungu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wanawake, fikiria mara mbili, na hii sauti uielewe. Nimekuwa nikipata baadhi ya taarifa, nasikia mwanamke anakuambia nina miaka zaidi ya 30, nisipopata mume ambaye ni wa kwangu mwenyewe sitaolewa. Nataka nikwambie huo mtazamo sio wa Mungu, ni mtazamo wa dini. Na ninachokuombea hapa ni wewe ubadilishe kwanza mtazamo wa akili yako, utambue kwamba kuolewa kwenda kuwa mke wa pili au wa tatu sio chukizo mbele za Mungu. Yawezekana ni chukizo mbele ya mchungaji wako au askofu wako. Lakini kumbuka, huyo askofu wako au mchungaji wako hawezi kukupa mtoto, hawezi kukuzalisha. Sasa wengine tu wachungaji wanaishia kuwazini washirika wao, machafu kabisa. Kwa hiyo ninachokuombea kuanzia sasa, fika hatua utambue sauti hii haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Mungu. Endapo mwanaume wa Kikristo atakuja, hata kama akikwambia nina wake wawili au watatu, unakuja kuwa mke wa nne au watano, kama utaona anakufaa huyo mwanaume, kama utaona mtaendana na mtaweza kujenga maisha, nenda uolewe. Acha kuangamia kwa kukosa maarifa. Na kama kuna mchungaji au askofu yoyote Tanzania na ulimwenguni kote ana maandiko yanayosema mwanamke akiolewa kuwa mke wa pili au wa tatu ni dhambi, aniletea hayo maandiko na kinionyesha hayo maandiko, nitatubu kwa taifa nzima na nitatubu Afrika na nitatubu kwa ulimwengu wote. Nitasema nilikuwa napotosha. Lakini kama huwezi kunionyesha hayo maandiko, nataka mjue wanawake, hii sauti ni ya kwenu. Jueni hilo. Na kama utakuwa na maswali mengi, nimekuwa nikisema, hebu njoo kwenye YouTube yetu. Andika, nenda YouTube tu, andika Saa ya Uzima wa Roho. Jifunze mambo mengi kuhusu ndoa ya wake zaidi ya moja. Andika tu Saa ya Uzima wa Roho, utajifunza hapo. Na kama una swali unaweza ukanipigia simu 0763359745. Mtu mmoja aliniuliza akasema, hebu profesa, niambie hivi kama unasema Mkristo anaruhusiwa kuoa wake zaidi ya moja, vipi kuhusu wanawake kuolewa kwenda kuwa mke wa pili au watatu? Mbona tukijaribu kuwachumbia wanasema ni dhambi, inabidi wasaidie na wao. Nikasema nimewasaidia sana, nimetoa mafundisho mengi. Wewe ingia YouTube, andika tu Saa ya Uzima wa Roho kwa herufi kubwa, utakuta hayo. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki wanawake, maana pia wamo na ndugu zangu na watoto wangu wa kike wamo. Mungu awasaidie. Asanteni.